Ridhika nazo. Shukuru Mungu tu umefika Kenya kwenu ukiwa mzima, juu wengine wanafika wakiwa kwa jeneza juu ya some of the challenges tunapitia na tunanyamaza. Unaona, so mwenye amekuwa akinifuatilia na leo nimesema niongelelee hii story because mtaishi kuuliza oh, sijui cha lady sijui nini. Kasema acha niongee. So wenye mlikuwa mkinifuatilia 2023 nilikuwa nimekuja Kenya vacation. Sawa. Na kwa ile vacation sikukaa sana, nikarudi tena Uarabuni. Ile kurudi nilikuwa nimerudi for only mwaka, nilikuwa nimerudi na contract ya mwaka, lakini the mistake I made ni ile contract ya mwaka si kuandikania mahali tu, hatukuenda kwa ofisi. Mimi naishingi kuambia tangu niajiriwa ama tangu niende Uarabuni, niliendanga ofisi mara moja ambayo ilikuwa the first time kutoka Kenya nikienda kazi. So sikuwa najua ofisi iko wapi na sikukuwa na namba za ofisi. So ile contract ya mwaka mimi na Waiguru wangu vimbelembele, ama mimi acha personally nijiite kimbelembele, niliweka ile agreement na Waiguru wangu, utaenda ukuje utufanyie kazi mwaka and after mwaka utaenda kabisa bila kurudi. Tukaandikania. Nani anaandika? Ni Waiguru. Anaandika na nini? Na ile Kiarabu yao ambayo mimi kama Mkenya sielewi, sikuwa naelewa hata kidogo. So nikarudi, venye nimerudi guys, nikafanya kazi mwaka ikaisha. Wakati ile mwaka imeisha guys, ndo mimi nilianza vita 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 vita. Kaanza kuambia mwajiri wangu mwaka imeisha, and since nilikuwa bado na plans zingine, I have to go, nafaa kuenda. Guess what, nitaachiliwa. Unajua venye mwarabu wangu alinifanyia guys. Sahii niko strong. Nilikuwa nafikiria ile kitu mbeleni nalia. Kumbe the 2023 before nitoke huko time tulikuwa tunaongea, nikamwambia naenda kurudi mwaka. Kumbe yeye aliandika miaka 2.5 ndio narudi kukaa huko. Na tuliongea vizuri sana ni mwaka. So mimi namwambia tulikuwa tumeagree mwaka. Anaanza kusema oh, ilikuwa miaka 2, hata sijui igama nime renew. And let me tell you guys, if unani watch, usiwahi fall kwa trap ya Mwarabu kukwambia ati oh, nimerenew passport, sijui nimerenew ID yako, igama yako miaka 2, miaka hata akirenew miaka ngapi, so long as wewe huko umeagree, usiwahi kuingia kwa hiyo trap. Some of you mko stuck pale Saudi Arabia, mko stuck kwa manyumba za Waarabu in the name of niliongeza ama nilirenew igama nikaweka miaka kadhaa. Hizo miaka aliweka kwa igama usiwahi kubali zikushike. Na hiyo ndo kitu nimeishi kupigana nayo. Na sasa shida yangu ni all this time nilikuwa napigana na mwajiri wangu aniachilie, sina namba za ofisi, yet I can't contact the embassy. Reason being, wakati nilikaribia kumaliza mwaka na nikamwambia next month date fulani ndo nataka kurudi Kenya, na yeye akapanga kusafiri na akaniambia aje, tunasafiri for only 2 weeks. 2 weeks ndo tunasafiri. Juu kwa wenye mmekuwa mkinifuata mnajua mimi nimekuwa na familia kusafiri, tunaenda Kuwait, tuko Dubai, tuko Qatar, tuko Bahrain, tumeishi kutembea and mimi nilikuwa mzuri sana kwao. Hata tungeenda wapi. I remember si mara moja ama mbili nimeambia mabeshte zangu niko Qatar. Yet I couldn't meet them. Nilishaenda Qatar sijui mara mbili tatu, but nimemeet tu mtu mmoja ambaye tulimeet kwa mall. Na ilikuwa tu coincidence like hey, nakujua hivyo. Sijai disobey like hao watu wamekuwa wameniajiri because nilikuwa nimewaheshimu. Sijai wa disobey ati nikaenda mahali sijui nikafanya hivi kama sina ruhusa, no. So hii time wameniambia tunasafiri for 2 weeks, nilikuwa najua it's okay. Watanilipia ticket, tutaenda for 2 weeks and then nikuja hapa nikae 2 weeks and then niende Kenya, but that was not their plan. Hiyo time nikapelekangwa Bahrain. Now you can imagine, sina sim card ya Bahrain, sina namba ya, sina net, and then nimepelekwa Bahrain guys. Nilipelekangwa Bahrain nikakaa. Kumake calls ilikuwa very hard and then sasa ilibidi nianze kutumia pesa zangu za M-Pesa kununua credit and all that. Nikaletwa tena Qatar, situation ikakuwa ni ile ile.
That time ile siku yenye nilikuwa nimemwambia nataka kuenda nyumbani imepita. So hapa nikaona we mwajiri wangu ananizungusha, ananitembeza ndo nisifanye nini, nisiende nyumbani. Na ikaanza ikafika ni ile time ya kutumia by force, by force, because siwezi contact agent, like sina connection na agent, na hata nikicontact agent makosa iko juu yangu. Why did you go back there without a contract? Hivyo ndo agent wa Kenya angeniuliza, because nimekuwa na namba za agent wa Kenya. If nita contact tena embassy ya Saudi, wataniuliza swali moja, why did you travel outside Saudi yet wewe visa yako ilikuleta ufanye kazi Saudi? So nikaona hapa makosa ni yangu. Guys, nime struggle. I'm telling you, mimi ni strong. Kama hamjaniona nikiwalilia kwa mitandao, mimi ni very very strong. Yaani nawaelezea hii story ni kama movie, kama nishafika Kenya. I'm very strong. Tume struggle guys. Hadi ile time nimekuja tu like sijui niseme walinideport. Sijui niseme ni deportiwa ama sijui nini, because ilifika mahali hizo miezi tunasafiri sikulipwa. Hizo miezi nilisafiri sikulipwa. Ticket wamekataa kunilipia. Yaani mimi sijui hata natamaningi tu mtu atokee anigonge kofi, because I used to say Waarabu ni wazuri because mi nilikuwa nimeishi na wao vizuri, and to be honest I guess Waarabu ndo watu nimeishi na wao sana, like working for them, than ile time nimefanya kazi Kenya. Nikifanya kazi Kenya sijaishi mahali pamoja na watu na tukaishi vizuri kama venye nimeishi na Waarabu. That's why nilikuwa na watrust sana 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 sana. Na acheni niwaambie wasichana wenye mko Saudi, mimi niwaambia sasa niko Kenya, hata kama nilifika kudipotiwa, hata kama nilifikishwa sijui na ndege ya mzigo ama nilifika aje. Na nitawafanyia another video niwaambie how much I spend kufika Kenya, mtanihurumia. Nawaambiaga tu kitu moja, usiwahi kubali mwajiri wako atumie watoto, because mimi every time ilikuwa ni kama kutumia watoto, ni kama like manipulation zingine za kijinga guys. I don't know, like acha niache acha tu ni kama niko traumatized, nitakuwa naelezea hii story pole pole venye tu nilitoka kwa hiyo nyumba na nikajipata airport na nikafika Kenya bila hata kubook ticket. Juu mimi venye niliamua tu ni kutoka, na nitaelezea venye nilifika tu, sijui hata niende niangalie matiketi zangu, sijui kama nimetupa, niwaelezee venye nilijipata tu airport na kila kitu inalipiwa airport. Ni Mungu guys. But if you are watching me na uko hapo unaendelea kuamini Waarabu, just take a good look at me. Just take a good look at me. Ukishamaliza kuniangalia hivi, sasa kaa chini ujifikirie sana. Ha? Naona ni kama hata watu wakianza kuhesabiwa tu hivi, wanawake Waarabu hawafai kuingia pale juu. Hao si kama binadamu. Roho ya ubinadamu hawana hata kidogo. Hawafai kukua kwa kategoria wao ni binadamu hata kidogo. Kama ni mimi nilikaa hivi guys, nakaa hivi karibu wiki bila chakula, wiki bila, ushaingojeka like ukaona ni kama hata huyu Mwarabu anauliza utakufa lini. Saudi is not for the weak, but all in all, sitakangi kuongea kitu i discourage anybody mwenye alikuwa na plan kwenda Uarabuni. If unaniwatch na ulikuwa umeplan kwenda Saudi, my friend, we enda. Because at the end of it, mimi nili accomplish whatever I wanted to achieve. Niliachieve, mimi niko sawa, nilikuwa prepared that after kurudi mwaka nitakuwa well settled kukuja kuishi Kenya. So kama unataka kwenda Saudi, you can go. But one thing I think like watu wanafaa kuwa prepared wakienda pale Saudi ni finishing line. Unaanza vizuri, unaenda vizuri, but pale finishing unaweza pata Mwarabu mwingine ni kama mchawi mwenye hataki kukuachilia. Na shida inakujanga wakati uko na mwajiri mwingine hataki kukuachilia. It's like anauliza kwa nini hakuzaliwa robot akununue tu once uishi kwake. Because I feel like mwajiri wangu alikuwa anauliza hivyo. Mwajiri wangu alikuwa anauliza kwa nini mimi sikuzaliwa robot aninunue permanently niishi kwake. It was not easy guys. But anyway, Nitawapigia tu story vizuri because I feel niko traumatized basi. We ndo nimerudi Kenya, but it's